Hi guys, hope you're well. My name is Hiram Maina aka Kamuhunjia, and guys, I appreciate the effort that you have been showing me, the support, subscribing to my YouTube channel. I don't take it for granted. Right now, I can see we are at 45,000 subscribers and it's all because of you. Now, mmekuwa mkiitisha msanii. Huyu msanii, she's an actor, amekuwa kwa TV zetu, for a decade. Anajulikana kama Cindy. Na nikisema Cindy ni mtu ambaye anajulikana kama Mama Stella. Kipindi nayo ni gani? Machachari. Na tuko naye hapa, amekuwa akitu entertain for many years kwa TV yetu. We want to know her, interact with her, ndio tumjue. Cindy, how are you?
Very good, Kamuhunjia.
Uko aje?
Thank you for having me. Yeah.
Karibu sana, angalia hii kamera, introduce yourself. Unaitwaje? Watu wengi wanakujua kama Cindy, Mama Stella. Unaitwaje majina yako kamili?
Kabisa. Hi my fans, hi people. Kwa majina, real names, naitwa Clara wa Maithang'ethe. Stage names ni Cindy au Mama Stella. Na Kamuhunjia, thank you for having me. Yeah.
Karibu. Nimefurahi pia. Unaweza tuambia maybe sasa ulizaliwa wapi, kaunti gani, ukasomea shule gani, tukujue.
Kikweli nimezaliwa many years ago. Let me say 4 decades ago. Kawangware.
Kawangware.
Na nikakuja nikalelewa sasa Jericho.
So wewe ni mtu wa Nairobi?
Massive.
Hata Sheng umejulia Nairobi.
Ai please, unauliza.
Ehe, ukasomea shule gani?
Yes. Dr. Krapf.
Ah, Dr. Krapf.
Na hapo Dr. Krapf ndo mimi niliweza ku sharpen acting skills.
As a child.
Sema tu mimi kwa familia yangu nimegrow nikiwa msanii. Vituko nimecreate kwa hiyo nyumba wanazijua.
So ulianza ukiwa tu mtoto mdogo.
Kadogo sana.
Na sasa ukakuja sasa ukamaliza, ulienda high school?
Of course.
Shule gani?
Ilikuwa tu Shauri Moyo.
Shauri Moyo.
But ilikuwa na nickname ya Sukuma Mavi.
Kwa nini?
Shauri, yeah, ilikuwa ndio jina, so hatujui.
Oh.
So maybe ilikuwa ni ya watu maybe family zao hawajiwezi or something, but masomo ni masomo. Basi kudanganya sikumaliza form 4. Nikiwa form 3 nilipata mimba ya my daughter. But mwenye aliweka hiyo mimba ali accept mambo zake, tukazaa mtoto na aka make sure nimerudi shule na nikapata grade C. Yes.
Ukamaliza high school?
Sikumaliza, but nili bridge.
Oh, Okay.
Nilifanya nikamaliza. So nilikuwa nafanya masomo zangu, mtoto akilala na kila kitu na nikamalizia.
So during that time ulikuwa bado una act ukiwa high school?
No, nikiwa primary I was very active. Yes.
Then ukakuwa dormant high school.
KBC kwanza sisi Dr. Krapf ilikuwa inashikilia title kwa kaunti zote. Mimi tukiwa na mmoja aitwa Baba Rehema, sasa ni mdusi fulani huko Maldives, but tutushikilia title. Yeah.
Na sasa ukaanza ulikuja kupata pregnant when you are still a young girl. Ilikuwa affect aje, maybe kwa your career ya kutaka kukuwa msanii?
Hebu kwanza before niseme vile nilipata pregnancy, wacha nikupatie historia ya mademo Jeri. Jericho inaitwa Jericho Massive. Miaka yetu, the 80s, tumekuwa watu wabaya sana. Yaani sisi ndio kubonga. Discos kila mahali nini. But thank God haikuwa story ya pombe, but ilikuwa ni miadarati, matembe, manini. So mimi actually sema kuna vitu zingine mimi wanaogopa, but nilikuwa na insight wasee wafanye hizo vitu. But nilikuwa naona madhara yake na ujinga zake na nini na nini. But somehow I was very focused. But so mimi ni wale inciters. Mimi sitafanya kitu, but nilikuwa nataka kuona wewe ukiitumia itakuwaje. But nilikuwa naona madhara yake, so I was bystander. Yeah.
So
But umang'aa ya kwenda reggae nilikuwa. Reggae tulikuwa wabaya. Kongoni. Watu wanajua Kongoni. Hiyo miaka yetu, halo. Kongoni tumecheza reggae.
Na huko unaona like sasa ukiincite watu like you are doing something bad.
For now najua ni kitu mbaya. That's why for me my life now, after mjamaa aliporudisha shule, Nikarudi nikazaa mpaka mtoto wa pili, marriage yangu ikasema fiti. Mungu anaongelesha mpaka mayouth na wasee, nawaambia kuna vitu mnaweza do zikupeleka on the wrong line na zikuangamiza kabisa. Ukiona kuna mahali unaingia pabaya, akijitoe. Kama hii tuseme masigara, hakuna mtu alizaliwa akiwa smoker, but kuna msee alikuambia niwashie hii, ukawasha, ukakohoa, ukakohoa, then ikakuja ikakushika vizuri, ukaona hii kitu ni fiti, ukakuwa hooked, wewe sasa ni smoker. Bangi same same, madawa ya kulevya same same, hata pombe. Hakuna mtu zaliwa akifanya hizi vitu, but somebody anakuinfluence, anakuambia, "Hey, Kamuhunjia atufanyie hii kitu." Lakini sana naye juu una uvi yako jambo maybe na mtu fulani anayakuon, utaingia. Ni mbaya. For now unaweza ita kama peer pressure. Then hatuko tunajua kama peer pressure, but tulikuwa pressure to do a lot of stuff na wengi walipotea. Mi thank God nilipotelea tu kwa mimba, na mwenye aliniwekea hiyo ball ali accept na akarudisha shule na tukazaa mpaka mtoto wa pili. Sasa ni marriage.
So ni bwana yako huyo mwenye alikupatia?
My husband, the father to my two children. Yes.
Wow. Na sasa uko, kwa hivyo you have a stable family right now.
Very stable, very blessed, very nice. Yes.
Watoto watambue, tuwajue.
Hey, Margaret Kariuki. But then ni a student from primary, secondary, university, zote ni A class.
Kwani mtoto wako ameenda mpaka university?
We boss.
How old are you, Cindy?
Hey, me I'm 40 plus.
Hey.
40 plus.
So your first born amemaliza, ako campus.
Amemaliza mpaka campus. Na ali graduate, I wish ningebeba picha. Ali graduate first class honors. Sijui kama unajua first class honors kumaanisha nini. Now my daughter amesomea kitu inaitwa forensic science.
Hiyo ni gani sasa?
Forensic science ni mambo na investigative. Anaweza fanya Inaitwa nini?
Ni CID.
Fingerprinting. Yeye ni fingerprint expert. Na by the way, mwenye anataka kusaidia mtoto yangu apate job kwa gava, she's a fingerprints expert. Yes. Na ni mmoja, I'm very honest, very nice. Ukimpatia job, you'll never regret. So sahii currently mali yuko tu ni ka job tu yuko hivi na hivi, but government officials nawaomba, you have your person in my house, fingerprints expert ako sawa. Na pia niko na son yangu amemaliza university, amefanya pande ya hospitality na kila kitu, ako na kahoteli, anafanya ni caterer, anafanya home deliveries na kila kitu, office deliveries, chakula, anything you want. He cooks the best. Martin Mwangi Kariuki is your guy.
Your son.
Is your guy.
Good.
Anapika food fiti.
We celebrate you, even being a good mother to them, kuwa educate.
Ndio nataka kuambia wasee, education is the key to life. Mimi nilihata kidogo nikapata ball, but nilibridge hiyo gap nikapata elimu yangu, but nime make sure nimesomesha watoto wangu to university level. Hata sijakwambia Kamuhunjia, I adopted another son. Sasa ni daktari.
Wow.
Helping somebody who is not even able is very good for you. Hata God anasemaga tusaidiane mahali hatuwezi.
You know, Hata tunasemanga that the hand that gives is the hand that receives.
Ndio hiyo story. Wasaidie. Unaona uko na mikono mbili.
Exactly.
Hii iko nayo, wachilia, ndio hii ipokee, ikupatie hapa.
Very true.
Twende tukisaidiana tukipeanaga.
So Cindy, Tuingie sasa kwa your acting, eh?
It's the way of life, eh. Eh.
Ulianza kuact lini? Which year?
We, acting. Mimi nilikuwa cartoon nikiwa mtoto. Hey. Tangu nikiwa mdogo. Let me say ile noticeable ni nikiwa Dr. Krapf. Tumewin awards tatu za Dr. Krapf Primary School, KBC. Then channel ilikuwa ni KBC peke yake. So tulikuwa tuna win, tunapelekwa ma trips, tunafanya nini.
Yalianzia hapo and I was the best. Sikudanganyi, na hata leo I'm the best.
Have you done stage acting maybe, ukiwa mkubwa hapa Kenya National Theatre?
Stage sijafanya, but nimefanya hizi ya act zingine.
So you can say that your first debut, TV debut ni ukiwa Machachari ndio ilikuwa ya kwanza.
No.
Yenye ilikuleta to limelight.
Ah, nimefanya mingi. Kulikuwa na Wingu la Moto. My sister bado, Mama Almasi.
Mama Almasi is your sister.
Yes.
Wow.
My blood sister, mdogo wangu. Unajua yeye somehow wako na hizi ma connections. So hiyo akaniambia, "Sis, najua wewe you are able, you are capable." So Wingu la Moto akaniita extra, nikachapa vizuri, nikalipwa fiti. Akanipeleka bado Makutano Junction. Makutano Junction nimefanya extra mingi. Where Makutano Junction is like the main ya kila msanii Kenya. Kama hujapita Makutano Junction, yeye wewe uko nini? Mimi nimefanya extra Makutano Junction and they were paying well. Wakati mzungu. Hey, it was good. Na mimi nilikuwa na make sure kama ni kupita kwa screen, napita nikiwa serious. Unajua? Na ilipatia role Machachari.
Oh, ndio ilikupatia role Machachari.
Of course.
Juu sasa hapa umeanza kujuana, connecting, producers.
Alafu sasa Naomi Kamau pia alikuwa Makutano Junction pia na alikuwa na kimbeja role. But kumbe pia alikuwa anatafuta wasee pia anacheki na zile za. So wote kuanza kuitwa pande hii. Okay, I was not the first Cindy kwa Machachari.
There was another Cindy.
Yes. There was another lady called June. And June, God bless you. June, God bless you. Hii show ya juzi ya corona na kila kitu umeniita. You didn't care about my condition and everything, but thank you. I'm coming to you back. So, nikaitwa, nikaambiwa kuna auditions. They are looking for Mama Stella in Machachari. Sasa akaniambia niaje? Wanataka tu kimadhe, kifongodhari, kimadhe tu kiko tu hivi hivi. Nikamshow yeye, akaniambia, "Sisi tuende kesho, ujaribu kesho." It was on a Sunday. Mimi nikaingia, shoot zilikuwa zinaendelea kama kawaida kwa main house. So mimi nikakaa pande ya kitchen. So mwenye alikuwa anipandisha audition akaniambia, "Hey, we want you to say this, this and that." Nikamwambia sawa. So ikakuwa ni sawa, action camera, mimi nikaingia set. So now ilikuwa tini ati umeingia, umekuja umelewa, Stella ameacha mlango wazi, so now you're mad. Start. Niliongea, walichoka.
I can imagine.
Mpaka walikuwa wanaambia cut, cut kwa zile za Dudu waliamsha wanaume kuwaambia, "Wewe uko tafuta Cindy, she's here."
Wow, and that is how you got your role.
That's how I got my role.
Kama Mama Stella.
So now that was interview. So nikaulizwa, "Uko available this weekend?" So I was like, karikejekaga. What am I doing this weekend? No, I'm available. Kakwa sawa. So be on stage, garito saa 1 gari kuchukua na kila kitu. We nikaingia. Na nikaprepiwa kila kitu nini na nini. Ndivyo ndo nilianza. Sikudanganyi, hakuna kitu ikujagi na tensions na mambo yake. Mimi ni mgeni kwa hii set, nimepata kina Stella ni tutoto tudogo, kina baa kina nani, nilikuwa tense ndio, but they built me, walinijenga. That's why mliona Mama Stella hapo. Nilijiinua through these people na inawapatia big up. Machachari was a big family. It is still is a big family. God bless. Tuko pamoja. And today Mama Stella because of you people. Thank you. Naomi Kamau, endelea kublessiwa.
Amen. She's a nice lady and a good producer. So ukifanya Machachari, your role ama karakta yako, umetuelezea ni ilikuwa yule mama mbaya kabisa. A drunkard, because unajua pale watu wanakuwa, ulikuwa makanga kwa script, eh?
At some point, yeah.
At some point.
Yes.
I remember I watched an episode ukiwa makanga. Sasa nataka utupatie hiyo role yako sasa ya Mama Stella. A scenario ni tujifanye mimi nataka Stella, umenipata kwa nyumba yako. Sasa nataka nione hiyo Mama Stella, and remember nataka ukue kama mlevi, juu tutakujua kama mlevi. Twende.
Habari kijana?
Ah, mzuri sana Mama Stella.
Unaniita Mama Stella, unanijua?
Ai mama.
Nimekukuta kwangu kwa nyumba. Wewe ni nani?
Si Mimi ni beshte.
Unataka nini kwa nyumba yangu? Who are you? What are you? Who be you?
Beshte Stella.
Stella mgani? My daughter.
Si ni beshte.
Stella hanaga marafiki. Wewe ni nani? Hey! Majirani, kuna rapist hapa. Wewe, kuna rapist. Huyu nani?
It will be hivyo hivyo tu. That is so good. So ulikuwa tu na cause chaos.
Hey, Chaos is my name, my middle name. Yes.
You know, your acting naweza ilinganisha when I was watching you kwa Machachari. You know this Nigerian actress anaitwa Patience Ozokwo.
Hey, my favorite character. Oh, that lady anani build.
Oh, una Mama G.
Patience, Mama G. Mama G is the ultimate.
Ah, I can say umefuata, umeenda, uko sawa, uko sawa.
She's the ultimate. Aya, mbona ndio viti?
Uko sawa. You know,
But wasanii wangu siwagi mbaya hivyo. Naturally, ukinijua personally, I'm very passionate, I'm very good person. Lakini usicross line yangu vibaya, usicross watoto wangu. Na Stella sio wangu wa kumzaa, lakini ukicross line yake, be sure utakutana na mimi line mbaya. Be watchful.
Ah, hiyo ni poa, Mama Stella. Sasa umeact kwa Machachari for how many years?
10 years now.
10 good years.
Yes.
How was life, being in Machachari, coming to fame, watu wamekujua, how was it for you?
We? Okay, sijui nijiite celeb, sijui nisijiite celeb.
You are a celebrity. You are celebrated.
In Kenya.
Yeah.
Aya, but actually, kuna siku nimeenda Dar es Salaam, nilikuwa nimeenda holiday na watu wangu. Some people knew me.
Yeah, Africa.
Nikiwa Nikiwa kwa beach. Wale, huyu ni yule dada anacheza kile kipindi cha Machachari. Hey, I was like, well, okay, ni kwetu home. That's why usually naendaga home. But I was like, guy. So kuja kuchunguza hii kitu inawatchiwa East Africa. Mpaka Rwanda, wapi wapi.
How was it for you?
But for me, siwezi ringa kama Mama Stella. Mimi na attribute credits zangu kwa mafans wangu. Thank you. Kama mngeendelea kuwatch msema Mama Stella hawezi hii role, anatuangusha, singekuwa hapa mahali niko. I'm very grateful to my fans. But pia kuna mafans crazy. We, ile time nimekula afisi ya Stella, kuna wale wana assume in real life that's what I did. Kuna watu wametaka kunipiga kwa street. Si hata si mara moja.
Because of the role you're playing.
Because of the role. So nikichapa role ile ilikuwa mbaya, Stella amelia leo. Nilikuwa na avoid hiyo weekend kutoka hata kwa nyumba. Cause kuna watu hawashikanishi role yako. So kuna Clara na kuna Cindy. Nimeplay role, Stella amelia, nimekula school fees, nimefanya nini? They will beat you. Mbona nilikuwa na avoid nakaa kwa nyumba. Cause si wote wanajua kuna character na kuna wewe. Wenye walikuwa wanaona nikivaa makeup kwa TV na ukinikuta kwa street, I'm same same, I'm the same same person, but sijavaa makeup, sijafanya nini. I'm the same person, but unataka kunipiga.
Because of that.
Yeah. So, role yangu nimefanya vizuri. I'm not above any other actor. I did my roles. Na tushukuru Mungu, I did my roles.
Na
Na ningependa pia nikuwe na Mama Stella wengine wadogo kama coming artists. Mchukue role yangu. Hii mantle tunaenda tukiachiana, si ndio? Mimi nafanya leo, umebambika na role yangu. Chukua mantle, kimbia nayo. Kuwa better than me, kuwa better na ukuwe humble kwa raia. Let's be humble in this life. God wetu ni mmoja. Hakuna mwenye yuko above kuliko mwingine, sawa? Tuheshimiane, tupendane.
Na wewe kama msanii, what are you doing to nurture those new talents?
Right now. Hey. Hey, Buda, right now. Corona iliweka watu on their knees.
Ama before, have you maybe nurtured artists?
Yeah. I've been a business lady. Nimeweka business ya studio ya mziki na nini, Gilgil. But hiyo niliweka after nilipopata fununu Machachari inaweza kuja kuisha. So nikajua hii pesa zangu kidogo wacha ni invest mahali. But hata haikusaidia. Corona iliweka watu kwa knees. The whole world, not even Kenya.
Very true. About Makish. Makish, mna actingi akiwa bwana yako ama Baba Stella. Chemistry yenu mliweza aje kuibuild? Sasa unaona kwa TV you are so convincing, ni bwanako umemkalia, ilikuwaje, out of set and hiyo chemistry ilitoka wapi?
Sawa. Makish. Majina zake real anaitwa Linus Bala.
For us to connect kwa set na tukuwe mabeste na ndio tuweze kutoa hiyo character, we had to create rapport. Tukuwe mabeste. Ndio tuweze kutoa hii character kama bibi na bwana, we acted like husband and wife on set. Hata ungetupata kwa set wakati hata tushoot. Alikuwa ananiambia, "Wife, chai inasaviwa." Ambia, "Wewe husband, ni saa lunch. So tukakule." Stella to date anitaga mom. Mpaka the real mother was like, "We, kwani unyang'anya mtoto?" Hey, so Makish.
So it is all about being friends.
Yeah.
Ndio maana ikawapatia.
For you to deliver that good character, lazima ukuwe mabeste. Juu hakuna vile Kamuhunjia hatupatanagi na wewe, alafu tuingie asubuhi tuko na hatred na wewe, tunaweza deliver hiyo character? Haiwezi. We have to be friends first. So Makish ni beste yangu, bibi yake ni beste yangu, by the way, na yeye pia na azi yangu ni mabeste. Yes.
Wow.
Do you know at some point Makish, bibi yake alipata mimba akazaa Clara. Clara is me now, sio Cindy. That is the first daughter yeye ako naye, ako na very many sons, but alizaa Clara.
Wow.
So I was very honored, nikasikia fiti. So Stella pia anaitaga mom set, offset ni mom. Hata kina Govi, akina Baha, waitaga auntie na uncle 'cause age difference. Kuna hiyo respect tuko nayo kwa hiyo set. Mimi, I won't lie, Machachari was the best.
So it was a family.
Heshima, hiyo kitu ilikuwa passionate. Sisi tulikuwa intertwined. Tulikuwa tunapendana kabisa. Yes.
So after Machachari came to the end, how has life been for you? You know, as an actor, life imekuwa aje? Umekuwa kwa fame, sasa hauko kwa TV, pesa, imekuwa aje?
Hey, life si easy hivyo. Unajua? Tukiwa kwa set, tukiwa kwa payroll. Let me say tumekuwa kwa payroll ya Citizen. Macharia, thank you so much. You gave us a platform. Tulijijenga na mpaka sasa tunaendelea kujijenga. Thank you so much. Tukiwa kwa set, for me ndio niweze kusomesha watoto wangu mpaka university, I could take loans. Aya, bank ndio inipatie loan, ilikuwa inaona flow yangu, money from Citizen. Wasema yenyewe huu ni wa Citizen na nini na nini. For those 10 years, nimesomesha watoto watatu university na loans na niweza kuzilipa zote vizuri. But saa hizi, boss, ni kunoma. We? Sasa hakuchekwi. Kuna joke ilikuwa inasambazwa some time back. Ati dunia, yaani ukituma kitu funny kwa WhatsApp, watu wanacheka, "Dunia simama nishuke." Literally, dunia ilisimama. Sasa watu washuke. Ilisimama. Nothing is happening. Ukiwa na biz yako kuna nini? Ute counter ama nini na nini. Kulisimama. Sasa hivi God asimame na wasee wake.
So for you, what have you been doing?
For me right now, hey, nimekwama, niko kwa nyumba.
Kukaa tu.
Ile pesa nilikuwa nimejenga yote, nilijaribu kuwekea son yangu business, nilimwekea kiasi. Okay, ile period ya kwanza ya corona, alijiinua vizuri, then mwenyewe akafunga. Hata akakuja akakwama. Unajua tunakula pesa kwa nyumba kila siku. Rent, everything, kuna medicines, kuna nini, everything. Ikakwama hivyo. Nikajaribu kununua mara ya pili, haitawezekana. Siko job, bank loans sasa huwezi pewa. Hata wangetaka kupatia, wanajua chances za kulipa haziko. Hata hizi vikundi za wamama, hakuna mtu anapeana pesa. Juu chances zao za kulipwa haziko. So sasa kuinuka from where you are ni ngori. Ni mbaya.
So umekuwa tu umekaa tu hivyo kwa nyumba tu?
Kwa nyumba.
Hauna pahali pa kwenda?
Unaenda wapi? First of all, unaogopa mpaka corona.
Na Cindy, nikikuangalia, I can see your skin imechange, eh?
Yeah.
What happened? Juu hatukuwa tunakujua hivi, what happened and ikafanyika hivyo?
Kamuhunjia, masaibu ya dunia. All of a sudden after Machachari, actually before hata Machachari end, I spotted some slight coloring. So na mimi nikapuuza, nikajiambia, I was not all that keen on my skin or everything. Why?
Sasa nimekaa kaa, imekuja kuwa full blown. Hii ni vitiligo.
Vitiligo.
Yes. But my fans, hii mnaona saa hii ni recovery. I am recovering. Nimetumia pesa. Na by the way, hiyo medication sio rahisi. Hata sio rahisi hata kidogo. Nimefanyiwa test, vitu zingine. Alafu unajua sisi kama wasanii tumekuwa grounded for some time. So nimekuwa nategemea daughter yangu Maggie. Hakuna hospitali sijakanyaga. Unajua unaambiwa enda Casino kwa skin, unajua Casino iko hapa hivi tao hapo chini. Umeenda, umebook lines, umepanga lines, upatiwe story. Au hao wenyewe nakwambia kuna daktari fulani, enda Nairobi Hospital. Umeenda umepanga hiyo consultation ni 5000. Mambo nimepata mwingine tu Dr. Munyao. Sasa huyu yuko opposite na Nairobi Cinema. Hadi Dr. Munyao. Wewe kumuona ni 5000, hajafanya anything.
5000.
Nikamuona. Na hiyo yote ujue mimi siko job, daktari iliisha, tumekula pesa, tumefanya kila kitu. Na kukula pesa ni kumaanisha tumelipa rent, lazima tukule food kila siku na nini. So Munyao kumuona, aya, consultation ni 3000. Akanituma mahali akasema, "Cindy, lazima uangaliwe kidney, liver na kila kitu, your heart, everything should be okay. Hakuna haja tukutreat from outside your skin, we have to know what is happening from your inside." Hiyo exam alinituma Nairobi Hospital ilikula 28,000. Hii ni pesa hauna. Mimi ndani naangalia daughter yangu Maggie. Maggie did her best. But unajua kwa roho yako pia inakuuma, daughter yako anakusomea hizi vitu zote. Do you know, apart from that exam, kuna hiyo fare. Na pia kuna siku ya kurudi na kwa daktari tena 3000. Akasimamia. Unajua daughter yako hatakuonesha mama, nini, daughter yako pia anataka ukuwe fiti, urudi fiti. But surely, hii journey imekuwa ngori. At some point imekuwa depressed. 'Cause before I accept ati hivi ndio kunaenda, imekuwa ni ngori. Sikudanganyi. Unajua mimi ni artist. So wakati umechange skin, unajua kuna wasanii watakuita kwa show zao. Wewe ni uko hivi na hivi na nini na nini. But there is one lady, I am going to say thank you to you. Big up to you. June, mwenye alikuwa Mama Stella wa kwanza. Alisema anataka character ya Cindy. So when she called me, nikamwambia, ngoja mimi, akaniambia, "I do not want your skin, I want your character." Big up. And I delivered.
We must, you know, appreciate her because of what she did.
Yes.
Hakukuvictimize.
June Ndinya.
Because of your skin.
The lady was Mama Stella wa kwanza wa Machachari. June, naku appreciate. Ulinibuild character, ulijenga, ukaniambia, with this you can still move on. I'm doing it.
Well, we just want to say thank you to June. Umesema anaitwa June.
June Ndinya.
God bless you. And you know, unaweza taka maybe watu wakusaidia aje? You see, you are an artist, ukiwa kwa hii condition, umesema people can victimize you because of your skin.
Yeah.
Utapata roles, utaitiwa jobs because of, you know, your venye uko. Unaweza taka Wakenya wakusaidie vipi as an actor who has, you know, acted and has been celebrated in Kenya for more than 10 years?
So for directors, producers, yes, I'm like this for now. I will be back to whoever I was. But my character is the same. You want character? You want a scenes to be played? Bado mi yule demu wenyu, ndairoll. But for other things, bado nataka pesa ya madawa. So personally, kuna madaktari nimesikia wako fiti na hii story na nini na nini. Mwenye ako hapo nje anajua daktari mzuri wa vitiligo, sita mind ukinishikilia mkono, unisimamie mpaka madawa na kila kitu, sita mind. Naweza penda kuwa back on track. So thanks to my family and my daughter and everyone, self esteem yangu ilirudi vizuri, but then nilikuwa depressed about my condition. But it's no joke.
Change color all of a sudden and everything na kila kitu. Haya, na pia wasanii wenye mko hapo, maproducer, madirector, bado mimi ndio demu wenyu. Mimi character yangu ni ile, ukitaka ni deliver mtu ameokoka, I am your lady. Ukitaka ni deliver mama wa mtaa kama Cindy, bado niko. Usiangalie skin, angalia character, sawa?
But and I believe that Kenyans, guys outside there, they are very generous. Kuna madaktari, they know how to treat this and kuna watu wanaweza kuwa hapo, mtu mwenye ako na 50 bob, 10 bob, Anakununulia dawa ama akupeleke Hospitali.
kitu. Kuja tu. nipigie simu.
Sasa mtu tuseme anataka maybe kukusaidia kukupata, anaweza kusaidia aje, ka M-Pesa ama kukupigia simu? Namba gani yako inafanya kazi ama mtu anaweza fikia nani?
Namba yangu ni 0726
0726
405
405 996.
996. Yes.
Akikupigia ni wewe utachukua.
Directly kwangu.
Akituma kakitu,
Tunaenda nayo hosi.
Majina itatoa nani?
Lakini before hata mambo ya hosi, please simu niweke tu kwa biashara surely. Juu sahii hakuna kitu tunadu. Utoki kwa nyumba ufanye nini, but I'm good with this business. Mimi kuandikwa at my age sasa niko na mtu, but naweza ka biz poa sana. Na ile business Ile business nimecalculate, nilikuwa nataka kuweka viatu.
Business gani unaweza taka?
Nimeangalia mpaka hall, kila kitu nimeangalia kitu naweza
Ina cost how much?
150K. Hiyo ni kurent room na kununua viatu, yani kununua stock na kuweka kila kitu.
150,000.
Sitaisumbua mtu mahali popote. Do you know kutegemea watoto wako kama mzazi inakuuma, cause wewe ndio uko supposed kusaidia watu hii.
I know. And Kenyans, they are very generous people and they will come and they will help you because They are the best.
Oh my goodness, Kenyans, they are the best. Hey.
Na tuseme mtu ametuma, italeta jina gani?
Kwa hiyo namba itakuja Clara Wamaitha Ng'ethe.
Clara Wamaitha Ng'ethe.
Ng'ethe.
Okay, we appreciate you na I know God ataguza mtu wako tu pale anaweza kusaidia na you will be on track. Cindy, trust me you, nitakutafuta tena na tutakam to testify of what God has done in your life.
Our God is great.
Amen. Sasa, Your last words to them, because naona pia time imekimbia.
Mafans wangu.
Appreciate them also.
Yeah, so mmesikia majina zangu, namba yangu, but most of it all, for me to reach you guys, kuna huyu jamaa anaitwa Kamuhunjia. Please subscribe to his channel. But wa Kenya, tusimame pamoja, tusiangushane. Mimi niko na shida saa hizi, nisimama na mimi. Wewe uko na shida kesho, hata mimi niko hapo kwa hiyo ngori yako, sawa? But Kamuhunjia, ambia wasee aje. One love, true love.
True love.
Ni hivyo tu.
Kabisa, kabisa.
Mimi niko hivi saa hizi, kesho sitakuwa hivi.
Amen.
Sawa? I'm going to heal and I know you're going to stand with me. God bless you.
God bless you. Your last words to the artist, upcoming artist.
We upcoming artists, art inalipa. Kukuwa actor inalipa. Usijiangushe cause ati wasee wanakuambia, "Hey, sasa ni actor." Okay, our times tulikuwa tunaambiwa ati actors ni watu walikosa mwelekeo. Unapata mtu kwa barabara akusimamisha, "Wewe ni unachezaga ile mchezo?" No, nawaambiaga si mchezo cause inanilipia nyumba, inanilipia kila kitu. Sio mchezo. Kama wewe ni artist kwa drawing, kama wewe ni acting, kwa dancing, kila kitu, give it your best. It pays.
Kabisa.
Na God asimame na wewe. Na make sure kila kitu weka God mbele.
And we appreciate, and we appreciate for your time, and may the good Lord bless you. And now that is where we come to the end or to the conclusion of our show today. My name is Hiram Maina. Keep subscribing and may the good Lord bless you. Thank you.
Amen.